Video Vixen wa kwenye video ya Harmonize Wote anazidi kuwapa watu maswali sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kile ambacho anaendelea kukifanya. Tunafahamu Feza Kessy ametokea kwenye video ya Harmonize na kwenda kwa jina la Wote, ikiwa ni moja kati ya video bora sana sasa hivi, ikiwa anashikilia namba 1 kwenye trending tab pale mjini YouTube. Sasa Feza kupitia Instagram account yake ameacha caption fulani hivi design kama vile anajibatiza kwamba sasa hivi anaitwa Feza Konde. Yeah, of course, kabla ya kutoka kwa video ya Wote, Harmonize aliposti picha mbalimbali akiwa beach na Feza Kessy, na watu wakawa na maswali mengi sana kuhisi pengine Harmonize na Feza Kessy wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini masaa machache baadaye Harmonize akatoa video ya Wote ikiwa ni video yake ya kwanza kwa mwaka 2023. Sasa kupitia Instagram Feza Kessy ameposti video, of course hii hapa ni behind the scene ambayo walikuwa na shoot video yao ya Wote na kuandika kwamba Feza Konde, huku Harmonize akiwa anaonekana anampulizia perfume. In case you don't know, hii video bwana ya Wote asilimia kubwa imefanyika nyumbani kwa Harmonize anapoishi yeye mwenyewe. So kwenye hii video anaonekana Feza Kessy akiwa anaandaliwa masuala ya makeup na Harmonize anatokea pale anampulizia perfume kidogo ili anukie. Sasa sijui perfume alitaka inukie kwenye video ilikuwaje? Maana kama ni video tunaamini katika muonekano, hii perfume Harmonize alikuwa na ulazima gani kumpulizia, au pengine kuna ukaribu ambao umevuka mipaka katikati yao? Ndilo swali kubwa ambalo tuko nalo kwa sasa, lakini pia hata mashabiki wa Harmonize na Feza Kessy wapo nalo hilo swali, maana mpaka mwenyewe anajiita kwamba Feza Konde sio poa. It means kwamba ameridhia kuiba jina la Harmonize. Kama Fid Q alivyosema kwenye ngoma yake moja, alisema kwamba mwanaume ukiona anakuzingua muibie jina la mwisho, au sio? Inamaanisha kwamba unakuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, unaingia naye kwenye ndoa. Tunafahamu Harmonize yuko single, lakini pia hatujui relationship status ya Feza Kessy, lakini kwa kile ambacho tunakiona kinaendelea, basi chochote kinaweza kutokea, kwa sababu hata yeye mwenyewe Harmonize alishawahi kutujuza kwamba anaona kabisa kwamba wanaendana na hata wao wenyewe wanaona kwamba wanaendana, licha ya mashabiki pia kwa upande wao kusema kwamba wanaendana, lakini hata yeye mwenyewe anaona kwamba wanaendana. Nini ambacho kitatokea kati ya wawili hao ndicho kitu ambacho tunajiuliza na sisi kwa upande wetu. Pengine wakaingia kabisa kwenye mahusiano ya kimapenzi, we don't know, but sisi tuko tayari kwa chochote bana. Drop comment yako hapa chini, unaonaje Harmonize akiingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Feza Kessy? Unaipa big yes or big no? Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.